Anaambulia alama moja pale katika dimba la Ushirika, pamoja na alama moja, lakini nimeona Simba kama hawakucheza soka la kuvutia.
Ya, nafikiri hawakucheza soka la kuvutia na kimsingi hawakucheza vizuri kwa sehemu kubwa ya mchezo, pengine ukilinganisha na Polisi Tanzania. Polisi naweza kusema kwa namna mchezo ulivyokuwa kwa upande wao, kama wangekuwa na utulivu zaidi, inawezekana pengine wangeweza kupata hata alama zote tatu, kwa sababu ndio ambao walionekana wameweza hata kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana ni clear, unaweza ukatumia kufunga magoli. Nafikiri nafasi takriban tatu Polisi walizipata ambazo kama kungekuwa na utulivu basi tungeweza kusema jambo lolote, lakini kwa upande wa Simba mazingira hayakuwa mazuri sana kwa upande wao. Nimesikia kauli ya kocha Pablo akilalamikia ishu ya uwanja.
Kocha
Inawezekana ni sababu mojawapo ya kimsingi, kwa sababu kwa mazingira ya uwanja yaliwalazimisha kuchagua aina fulani ya mbinu ambayo walilazimika ni mbinu ambayo iwe haiwezi kubadilika. Mbinu ya kucheza mipira mirefu. Alianza na Kagere pamoja na Chris Mugalu katika eneo la ushambuliaji, akitegemea zaidi mipira mirefu pekee iwe inapelekwa pale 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 katikati. Ikawa tena hakuna nafasi ya kufanya build up ya shambulizi kwa kutumia maeneo mbalimbali ya kiwanja. Badala yake ikawa ni kuangalia tu upande wa Gadiel, upande wa Shomari Kapombe, kupeleka huduma pale kwa washambuliaji wawili wa katikati, ndio kitu pekee. Kwa hiyo kesi ya uwanja na najaribu kumuelewa kwa namna fulani kocha Pablo kwa malalamiko ambayo ameyasema. Ni kweli inawezekana mazingira hayakuwa mazuri sana kwao, lakini nafikiri chagizo lingine ambalo pengine kwa kiasi fulani limechangia kuwapunguza nguvu yao ni rotation kubwa ya kikosi. Kuna maeneo mengi kikosi chao walifanya mabadiliko. Ukiangalia wanane kutoka kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Coastal Union.
wachezaji takribani 8 Coastal Union.
Kwa hiyo unaona kabisa sio mabadiliko ambayo inaweza ikawa rahisi sana kuendelea kupata ubora ule ule ambao pengine ungeweza kuupata kama ungeweza kuanza na wachezaji wako wote ambao huwa wanaanza mara kwa mara. Lakini najaribu kulielewa benchi la ufundi la Simba katika kipindi ambacho wanapitia. Unajua Simba wana ligi kuu, wana Azam Sports Federation, wana kombe la shirikisho Afrika. Ni mashindano matatu makubwa ambayo yote wanahitaji kupiga hesabu ambazo zitawafanya wasipotee katika eneo lolote. Maeneo yote wanayahitaji kuweza kufanya kile ambacho kinapaswa kufanyika ili mradi kama timu waweze kufikia malengo yao. Lakini changamoto unakuja kugundua kwamba mwalimu anapima kikosi chake, anaona kwamba kwa aina ya wachezaji alionao ni lazima kuna wakati ukubali kuriski kwenye baadhi ya mechi ili kutengeneza mazingira ya kutunza nguvu kwa baadhi ya wachezaji uweze kuwapata katika ubora kwenye mechi ambazo unadhani zina uzito zaidi ya ile ambayo unacheza. Ni jambo la kawaida katika football. Kwa hiyo ndicho ambacho mwalimu wakati mwingine analazimika kukifanya hata kama anajua kuna uwezekano wa kutokea changamoto. Lakini kitu kingine nimeona pia kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano kwenye mechi inayofuata Simba nafikiri ndio wanacheza na Orlando Mkazuzu. Kwenye mechi ya Orlando Simba italazimika kucheza nafikiri bila kuwa na Joash Onyango ambaye ana kadi za njano, lakini pia atakosekana Sadio Kanouté. Manake kwa namna yoyote ile mwalimu ilikuwa ni lazima ajaribu kuangalia leo mazingira ukicheza bila Onyango inakuwaje. Manake ni lazima mweke benchi, weka mtu mwingine ambaye anaweza akakupa kile ambacho Onyango anaweza kukupa. Vile vile katika eneo ambalo Sadio Kanouté angeweza kutumika, amejaribu kuwapa nafasi wakina Muzamiru pamoja na watu kama Erasto Nyoni kuona ni kwa namna gani anaweza kukabiliana na pengo lake pale ambapo atakuwa sasa anakwenda kucheza kwenye mchezo ambao hatokuwepo. Kwa hiyo ni hesabu kali sana unapaswa kuzifanya katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa msimu. Bado yani ukitazama unamuona Simba akiwa na pressure kubwa zaidi pengine ukilinganisha na hao wengine. Pressure kubwa inakuja kivipi? Kwa sababu mazingira ya wao kutetea ubingwa wa ligi kwa sasa hivi inaonekana ni magumu.
Ni ngumu
Njia yao wanayoamini inaweza ikawa salama zaidi pengine ya kurejea kwenye mashindano ya kimataifa. Inaonekana njia yao inayoweza kuwa salama sana ni hii ya kupitia ya moja kwa moja.
ya moja, yani ile ya moja kwa moja, kwa sababu kama ni timu 4 zinaenda tena, wao wakimaliza nafasi ya pili automatic watapata nafasi. Lakini issue ni kwamba je, wanaendaje?
Nafasi ya
Ile kauli ya kwamba tumewabeba nyie
Kwa hiyo kama wakihitaji njia moja kwa moja, manake ni hii ya kushinda hili taji la Azam Sports Federation ambalo nalo pia endapo kama watafanikiwa kumuondoa Pamba, kikwazo anabaki kuwa yule yule ambaye amekuwa kikwazo kwenye kutafuta ubingwa kwenye ligi, na huku pia kikwazo anakuwa tena yule yule Yanga. Kwa hiyo mazingira
Au tunasema huu ni mwaka wa Yanga kulipiza kisasi.
Kwa sababu kwenye ligi afanikiwa anatoa ligi, alafu anakuja huku anamzuia Simba kutoa kombe la kutetea kombe la shirikisho. Ni kwamba anakuwa amemdhibiti kote kote.
Ni kile kisasi cha hivi ni msimu uliopita au misimu miwili iliyopita nadhani, ambayo Simba tena kote kote kuna mmoja akamuondosha mwenyewe Yanga, nadhani alikutana naye Yanga kwenye
Simba ametoa pote pote. Alimpiga ile 4-1 msimu wa mwaka juzi, msimu wa mwaka jana akampiga kwenye fainali.
akampiga kwenye fainali. Kwa hiyo nafikiri stories zinaweza zikajirudia, zinaweza stories zikawa zinajirudia, zama za kulipa visasi zikawa zinajitokeza
Zamu ya kulipiza kisasi. Haueni ya Simba ni labda wafanye vizuri zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
ya kimataifa. Ya, nafikiri pia ambako nako pia,
Yaani wapate sehemu ya excuse kwamba bwana huku hatujafanya vizuri, labda tulikuwa tumewekeza nguvu huku.
lakini tuliweka nguvu sana huko.
So unaona tumevunja rekodi yetu ya kuishia robo finali, tumesogea mbele.
Sasa ndo maana nikasema mwanzoni Mkazuzu kwamba mara nyingi ukishakuwa upo kwenye nyakati za namna hii huwa inahitaji hesabu kali sana. Nitakukumbusha, nakumbuka kuna msimu wa mwaka 2011-12 ambao Chelsea alitoa Champions League. Kama unakumbuka ule msimu, Chelsea msimu unaofuata anacheza Champions League tena kwa sababu tu alikuwa ni bingwa mtetezi. Lakini alikosa nafasi kwenye kupitia ile njia ya ligi.
Kwenye ligi.
Baada ya kuwa huku mipango yote imevurugika kabisa, akaamua kujitoa muhanga kusema mimi acha nipigane kwa nguvu kwenye eneo hili, litakuja kunirudisha huko ambako nataka.
Ilitokea hata 2017 nafikiri, wakati Mourinho na Man United wanatoa Europa.
Europa League ya.
Walishaona kwenye ligi hatuna nafasi, tuna mechi zetu tatu tu tunakuwa mabingwa wa Europa League.
Kwenye ligi hatuna nafasi ya kupata top 4. Akakomaa akahakikisha wanamtandika Ajax nafikiri finali
Akakomaa. Walishinda finali mwakani wakashiriki UEFA kupitia huko.
waka kupitia Europa. Kwa hiyo ni hesabu ambazo zinahitaji ushujaa sana na maamuzi magumu wakati mwingine. Ukifanya masiara unajikuta umepoteza vyote, umekaa mnyonge.
Anabaki na mapinduzi yake.
Sikia jipya kutoka Sokabet. Ni mwendo kujiboost. Jishindie smartphone mpya kila siku kwa kucheza mchezo wa Zeppelin, na pia ukibeti mchezo wowote wa sports au casino unaingia kwenye draw kubwa ya wiki kushindania boda boda mpya. Jisajili kupitia